Ndio hiyo kweli Sofia ananipenda mimi alafu nikaenda kujifunza.
Christmas vibe. Watu wanisikia nini?
Na hapa kipindi kiote kabisa mimi na uhakika.
Christmas vibe. Tarehe 25 mwezi wa
Watamani nikwambie?
Mimi kabisa nakupenda.
12. Christmas vibe. Hamjambo vijana?
Unasemaje karibu?
Yaani nimeweta vijana kumbe ni wazee. Yaani
Baby namuelewa yule lakini.
Simuelewi, ni chizi au?
cheze cheza wakati unanigongea demu. Ngoja kwanza kaya. Wewe. Zama sio kwanza ndugu yangu. Ila siwezi kuwa na ndugu na shetani eti shetani.
Wewe. Unajua na huyu au?
Tunajua tangia miaka enzi lakini za siku. Waga upo. Haufi yani hauozi mtoto. Eh. Siku hizi navaa na sokisi. Eh?
Oe.
Sio bila kwa niongee na my wife. Sio kwamba turudiane bgani. Mimi naongea. Eh.
Baby, naomba usijisikie vibaya.
Yo, kwa kisi wangu.
Wewe hapo ni yule kipindi kile nilipokuwa
Sekereza bwana, usekereze niongee kwanza.
kwa kipindi kile nitongoza.
Kwa ninavyomtazama huyu, naona sio taira wala sio chizi.
Wewe kipindi kile nifuata mara ya kwanza kabisa nifuata sinikwambia tena nipo na mtu.
Ndio mimi sasa, ndio mimi.
Nilikuwa na huyu.
Yaani ukisema alikuwa na mwanaume ndio mimi.
Unasemaje wewe?
Jembe, super nyundo, super nondo alikuwa ndio mimi. Panya boy ndio mimi, nilikuwa ndo.
Mbona nini lakini si uondoke tumeshaachana?
Sekereza kwanza nikupe sifa zako. Yaani sekereza.
Oe. Kuwa na nidhamu basi.
Nizamu gani wewe hatujachata wiki mbili ziaisha. Yaani umeoa pesa kari jembe, nyundo eh? Mtoto hatari, mtoto wa Bukoba wewe, mtoto wa Kihaya.
Nini anashikashika?
Kwanza umshikashike hivyo, huna hata aibu wewe.
Nilikuwa nimeshika zaidi hapa sasa ndugu yangu. Mimi nakwambia Joseph mtoto na mashavu. Mtoto uwezere. Siku hizi akojoa kitandani lakini. Oh, alikuwa anakojoa kwenye godoro langu demu.
Lakini bahati sisi tumeshaachana.
Sasa namuuliza mwenzangu chonge. Kwanza nilikuwa na taarifa kidogo za tarehe 25 mwezi wa 12 Christmas. Lakini sikiliza. Kwa kisi wangu ulivyoolewa mwanaume akakununulia nini? Mungu wangu, samahani.
Nini lakini bahati lakini si uondoke.
Wewe unamvuaje wigi huyu?
Yaani mimi nikajua alivyokuja kwako ulinunua kichwa kingine ukamwekea.
Kuzalilishana tu ulionaga wapi mtu ananunuliwa kichwa kingine?
Yaani kumbe wewe ni yule vile vile tu.
Naomba utoke hapa.
Alafu unachukulia masiara wewe, unachukulia simple.
Tumeshaachana au?
Ni kofia. Yaani kumbe wanawake wengi, sekereza ndio tunaibiwa. Wanawake wengi wanavaa hivi vikofia sio vinauzwaga wapi? Tunajua ni pesa kali, kumbe wana mangeu, angara na ngeu demu.
Eish!
Wewe, kwa ulivyoniambia ulikuwa na mchumba, ndio huyu hivi akili zake ziko hivi.
Yaani baby acha tu, yaani huyu mbwa sio atakatokea hapa. Mtu tumeshaachana nifuatilia bado, sio nataka nini?
Ah, sekereza sasa kuacha so issue. Kisi umevaa nywele hizo, sio ni kofia, sio ni nywele, sio ni vitu gani ndio unaweza kunidharau.
Watu mnavumilia.
Sekereza ndugu yangu. Mimi ona nipigia simu basi, lakini sio kwamba turudiane. Sikiliza, ni mke wako. Sio mke. Unanipigia simu mara moja moja, unanikumbuka, tuna chat XX, tunatumiana, tuna nini? Tarehe 25 kwenye ukumbi wa magereza pale tunafanyaje?
Hivi baby namuelewa huyu lakini kweli.
Tarehe kwenye Bible Christmas hivyo.
Vibe Christmas.
Baby Christmas kwanza ndio vinini? Leo umekuja na habari gani kwanza?
Yaani tarehe 12 tarehe 10 tarehe 25 mwezi wa 12.
Hebu ongea kinachoeleweka 15 25.
Yaani tarehe 25 mwezi wa 12 kuna Christmas vibe. Sasa nikaangalia
Sasa hapo ndo kidogo nikuelewe.
Tunajua kwa ni Christmas.
sekereza sasa. Sasa mimi nilivyogundua hiyo siku, nikagundua kule kwenda lazima uwe na mtu mwenzako mchumba. Sasa nikajiuliza yule mbwa wangu niliyomfuta.
Hebu ongea bwana, nani mbwa kwanza?
Yaani bora ungekuja na hiyo point. Ungekuja unamsimanga mpenzi wangu.
Si ndio point yenyewe ni hiyo. Yaani nilivyosikia tarehe 25 kuna Christmas vibe pale magereza pub. Nikasema pale kwenda mpaka na mchumba. Kwa sababu mimi ni boda boda mpaka leo na mchumba wangu aniingize kwa elfu. Sasa nikawaza mbwa wangu anaendaga wapi? Ndio nikasema
Hebu ngoja kwanza wewe.
Kwa hiyo kwenye shida kama hizo ndo unanikumbuka eti? Wewe uliniacha na ukanipiga wewe. Ulikuwa unataka nini kwanza kwangu?
Sasa unajua unaweza kupoteza namba ukaja ukaisajili upya. Ukipoteza namba unaenda unaisajili upya, yaani kurenew namba.
Hivi una akili kweli Bahati?
Inarudi ile ile, eh?
Eh. Una akili kweli? Kwa mimi ni sawa sawa na laini ya Voda au Halotel au hata Tigo au hata Zantel. Ina maana ni umenipoteza umekuja tena kulinew, si ndio?
Tena wewe ni zaidi ya hizo line. Yaani wewe ni line iliyopotea kabisa zaidi ya hizo line.
Kwa hiyo unamaanisha unamtaka uende naye Christmas vibe.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani akitaka kunifuata twende. Kwanza pale sikiliza Christmas vibe pale ilivyo. Pale pale hivyo. Sio kwamba turudiane. Sio yani mume mwenzangu, sio hivyo. Lakini unaibiwa. Siku hizi unanunua suruali. Yaani mwanaume na yeye huyu. Na yeye siku hizi ni mwanaume.
Sasa atakuwa hana akili huyu.
Sasa hapo tukuone. Yaani hebu sikiliza kwa yeye Mungu wangu, subiri kwanza. Subiri. Subiri.
Hivi una akili wewe kweli?
Bahati, lakini unataka nini? Lakini unataka uniharibie ndoa yangu.
Nilikuwa nimesahau kama mwanzo unajua kilikuwa kimeshatoka. Sasa nilikuwa nasahau mara ya pili.
Wewe unamvaje wigi huyu? Unamvaje wigi wewe?
Yaani mimi mbona ubadilike wewe mwanamke?
Umetumwa?
Yaani wanawake ndugu yangu.
Umetumwa?
Mimi sijatumwa, mume mwenzangu nawe unaongea sana. Ulimpenda nini huyu mwanamke? Yaani kwanza ulivutiwa na nini huyu mwanamke huyu? Kwanza
Hivi ni taira au?
Yaani mume wangu mimi hata simuelewi. Yaani
nani mume wako? Nani mume wako? Useme ukweli. Yaani mtu ambao mlifumana mkafungasha ndoa ni nani? Umeniita mimi umemuita huyu.
boss tumeshaachana, nimemuita huyu.
Kwa sasa ni maex. Sasa kuna msemo unasema hivi, ukiachana na ex wako au kurudiana na ex wako eti bora kufa. Sasa mimi bora nife ila nikarudiana na ex wangu. Ule wimbo wa nani? Kurudiana na ex wako bora kufa, bora nife mimi.
Mimi naomba ondoke tu. Tayari nishapata mtu mwingine.
Sikiliza sana.
Nini unanishikashika? Nini?
Sikiliza ndugu yangu. Mimi najua sasa nishawakera lakini tufanye mchakato ndugu mume mwenzangu. Huyo ni ex wangu.
Yaani mimi naona hapa mchani haribia siku kabisa hapa.
Wewe bwana usiseme hivyo.
Vitu gani hivi sasa?
Sasa mimi kweli nimemleta, umeona mwenyewe katoka huko. Yeye mwenyewe na mibangi yake akaja kukaa hapa.
Jamani bebe na mimi. Ulikuwa unapenda kuviniambia hivi na mimi. Eti jamani bebe unajiraza hapo hivi. Unajiraza.
Ish, nitokee mimi huko.
Jamani. Kwa nini sina nakuonyesha ulivyokuwa unajiraza kwangu?
Tumeshaachana. Wewe ulinifukuza kwako.
Mimi sijakuwa kwangu ni kwako ndugu yangu, wewe sikiliza nikwambie, kwangu ni kwako. Twende. Twende uone.
Usinichanganye mimi.
Eti wewe jishikisha hapo hivi. Sikiliza ndugu yangu nikwambie kitu. Christmas vibe ipo tarehe 25 mwezi wa 12 ndio taarifa niliyokuwa nimewaletea.
Baby naomba
Na wewe kisi wangu, sikiliza muda wote nakufuata kwenu. Wewe mwanaume, ukikataa na nyewe wote tunawachukua.
mpenzi wangu bwana, hapana bwana bibi usinifanyie hivyo. Hapana bibi usinifanyie hivyo. Unajua kabisa mimi sijamleta, amekuja mwenyewe. Sasa mimi najua kwa kweli alikuwa anatokea wapi. Baby hapana, naomba usichukie. Hapana baby usinifanyie hivyo.
Hebu niache kwanza basi, niache kwanza. Utanikuta nyumbani.
Baby hapana. Ah bwana usiseme hivyo bwana mpenzi wangu. Na basi ukae tuyamalize. Basi tuna nyumbani tukaongee. Usipende kuchukia, mimi sikumleta.
Wewe zombi. Wewe zombi wewe. Wewe zombi. Kwa hiyo ina maana ulivyoolewa ukafunga ndoa mpya, uliamua kunisahau kabisa. Wewe zombi.
Hivi Bahati una akili kweli wewe?
Wewe vipi wewe? Mimi mbona nimeshachoka kwenye barabara inayotokezea kwenu bwana. Njoo tu wewe zombi wewe.
Usinichanganye mimi.
Wewe zombi wewe. Wewe zombi vipi? Uko serious kunisaliti kabisa. Wewe ulivyoniacha wewe umeona tunaro
Hivi wewe ukikaa bila kugombana na mimi uriziki, si ndio? Au
sisha kuzoea bwana, mapacha tusofanana ndo sisi bwana.
hivi?
Shakuita jina. Yaani wewe zombi uko serious kaza kuachana na panya boy kabisa. Sikiliza sasa. Kweli.
Anasema shida yako. Yaani wewe tusipogombana kila siku na tumeshaachana ujisikira. Baba yetu tunawapa watu faida.
Sikiliza. Yaani wewe sikiliza wewe. Yaani mimi kwenda kutafuta kila siku kwamba ujiongeze. Yaani tumeshaachana. Wewe ujiongeze kwamba kwa nini panya boy kila siku ananifuatilia mimi zombi.
Kwa hiyo baada ya kuachana, jamani Bahati ndio umeamua kuvaa hivi hivi. Hivi mtu ananikuta na wewe jamani anachukua picha gani?
Sikiliza. Sikiliza wewe, masuala ya kuvaa usiajaji sana. Mimi na wewe ni wapenzi. Mimi na wewe tulitokea mbali. Yaani hujiongezi. Kwanza mgoja kutuni. Leo moja vaa kile kikofia kile cha kwako cha upewa na roho zombi mwenzio. Kwanza roho afadhali.
Akikuhusu. Alafu nimekumbuka wembo wa wewe. Bahati tumeshaachana. Ile juzi anikuta na mpenzi wangu ataka kuniharibia. Ulikuwa na lengo gani na mimi?
Sikiliza, mimi ndo nasikia raha kuona kisi wangu na mpenzi mpya. Wewe mimi ndo ni enjoy yani ex tumeshaachana una mpenzi mpya. Mimi sijampata afu nifurahie. Wewe kwanza una bahati wewe zombi, nilikuwa nataka ninye pale pale. Yaani wewe sema taka ninye pale pale mbele yenu afu tuone sauri zombi mwenzi atafanya nini.
Yaani siku hizi
Ile samuje mimi panya boy nanuka ama sinuki. Nilikuwa nataka nichafue hali ya hewa pale pale. Sema nilikuheshimu sababu bado nilikuwa tayari kupeleka Christmas vibe tarehe 25 mwezi wa 12 pale Magereza pub.
Bahati umebadilika, yani kama vile umerogwa, sijui umerogwa, sijui yani sijui hata umekuwa na shida gani kwa kweli. Chizi sio chizi, mwehu sio mwehu. Cheki sasa hivi unavyovivaa, cheki.
Seke, achana na mimi wewe. Tena wewe usione tu hapa mimi nimenawiri wewe. Angalia tangu tumeacha sasa hivi nimenenepa. Seke wewe achana na mimi wewe. Sikiliza wewe zombi. Sikia ndugu yangu sasa tuyamalize. Kwanza zombi mwenzio yuko wapi?
Hakuhusu mume wangu, nimeshakwambia tumeshaachana mimi na wewe.
Sikiliza wewe, mimi nataka nikurudishe kwangu upendeze upya zaidi ya hivyo unavyopendeza. Sirudie kukupiga kwanza. Nataka nikuoe upya, ndoa mpya.
Kama unajiweza baba, Mbona kipindi kile ulinifukuza? Tena kwa kosa dogo tu ambalo halina hata maana, eti kisa nakojoa kitandani.
Sasa
Huo ni ugonjwa kama maradhi mengine yanaweza kukupata.
Yaani wewe ushaolewa, ushaingia kwenye ndoa ya mtu, ushaingia kwenye kitanda cha mtu, sita kwa sita unakojoa. Kwani sita kwa sita ni ukojoa sita kwa sita kwa sita, unaikojoa sita kwa sita. Wewe.
Bosi nilikuta unaumwa, mbona nilikuvumilia? Sio unaumwa gono wewe.
Gono ni magonjwa ya kawaida ndugu yangu.
Mbona mimi nilikuvumilia?
Ulinifahamu? Sikiliza ndugu yangu, wewe turudiane mambo ya yule zombi yule mwenzio, achana naye. Na kuoa kabisa nakupa jina zuri, sweet honey, Zuchu sukari, na kuita nani? Majina mazuri mazuri yale. Zombi, tembo.
Sasa ipo hivi, unasikia? Yaani mimi na wewe bahati kurudiana, hicho kitu sahau.
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nimekuita ili vyote tuvishe bwana. Turudiane mimi na wewe tuwe mke na mume kama zamani. Tulee familia hata kama wewe ni mgumba. Najua wewe uzai, lakini tuishi hivyo hivyo. Turudiane. Kwani shilingi ngapi ndugu yangu watu wanaishi hawajapata watoto, hawajapata nini? Kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Nilijua tu umekuja na watu wako kwa jina ushindwe. Unajua nilijua tu ushindwe kwa jina la Yesu. Nilijua tu.
Wewe bwana, mimi nimempitisha hapa.
Nilijua yani wewe ukasema bodyguard na roho zombi wako. Kwa jina la Yesu. Kwanza mimi sasa. Mimi ndio zombi mwenyewe sasa. Mimi ndio mwenyewe kwa kimaster.
Dennis. Yaani nimechoka. Unajua nilikuwa natoka hivi kona, nakuja hapa hivi nakata hivi kona na kuona hapa. Yaani nilikuwa najua kwamba haupo. Yaani mke wako nimemwacha pale, wamemkumbatia hivi yani. Wapo amemshikani, wapo wanashikana wanapigana mabusu hivi. Nimewaacha pale pale kona hivi.
Hebu ngoja kwanza. Hebu punguza pressure hiyo. Sijaelewa unamaanisha nini?
Mke wako wewe wai utakuta wameshatoka. Nimemwacha sasa hivi yupo anamkumbatia hivi.
Umemwona kweli kwa macho yako wewe?
Yaani kwa macho yangu haya mawili, sio matatu, mawili haya hapa. Pale kona pale ukiwa unakuja hivi, yani karibu na kwako hapa. Wewe nenda huko. Nenda wewe, twende.
Anamkumbatia nani wewe?
Twende, twende nikuoneshe.
Kama nilivyokuambia mke wangu bwana. Tu wewe.
Nani mkeo?
Wewe si mke wangu bwana watu. Aye. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, baada ya kumepata kile kibenteni chako ambacho cha ajabu, umeona sasa mimi sio mume wako tena.
Au hapo, au hapo, wewe nenda ufanye maamuzi yako au hapo.
Ni yeye kweli?
Wewe. Bwana naona picha ambazo